Pacome Pedro Zouzoua, mchezaji huyo nyota wa Ivory Coast ambaye anahudumu ndani ya kikosi cha Young Africans akiwa na mwanahabari wa Yanga, namzungumzia Arwat na Brazil. Unachokizungumza hapo of course ni hizi ni furaha, shangwe, vifijo na nderemo kwelikweli, na mara baada ya Young Africans kutoa taji la ligi kuu soka Tanzania bara, na hivi ndivyo ambavyo of course Pacome Zouzoua anavyoonyesha furaha yake, jopo la of course wanahabari wakiwa nyuma yake, na huyu ni Skudu Mahaliz Makudubela akiwa anapiga mapiano mororo kabisa laini, na pembeni yake yupo moja kati ya watu ambao ni wachambuzi wa masuala ya soka hususan wachambuzi wa masuala ya mpira ni muziki wa Kikongo, nazungumzia Kongo. Ana kipindi chake pale Clouds kinaitwa, of course kile kipindi kinaitwa, lakini nafikiria ni Mama Land, yes, Mama Land, na huyu ni Dakota de la Vida akiwa na Skudu Mahaliz Makudubela ndani ya kikosi cha Young Africans, na mwingine hapo ni Pacome nyota mchezaji wa namba 10 ya Young Africans na ni mmoja kati ya wachezaji ambaye ameonyesha kiwango bora sana tangia tu ajiunge na Young Africans. Speaking about shangwe kwelikweli, vifijo kwelikweli, hamsha hamsha zimekuwa ni kubwa. Tujikumbushe tu, this is just a TBT. Hii ni throwback that day, ni siku ya kumbukumbu wa matukio mazuri ambayo of course tumekuwa tukiyaishi na tukiwa tumekuwa tukipitia. Hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa tuishi nayo katika namna moja ama nyingine, kama ambavyo nawaona hapo Pacome akiwa na Skudu Mahaliz, lakini pia viongozi wa Young Africans wapo hapo na MC wa sherehe, MC wa shughuli ambaye ni namzungumzia si mwingine hapa, huyu ni mwamba kabisa Dakota de la Vida, mtangazaji wa kipindi cha Mama Land ya Clouds, akizungumzia sana mziki wa Kikongo, Kongo Music, na hivi ndivyo ambavyo shangwe jinsi ambavyo ilivyo, na ni uhalisia kwamba Young Africans ni timu ambayo imejaliwa wachezaji wengi wenye passion ya